Au ndio mambo ya kuwa yule mzazi mwenzangu huyu si ndio mke wangu?
Ndoa Ndoa inshallah. Mimi naamini nimepata mwanamke sahihi wa kumuoa sababu nimezaa naye na nimeweza kumcontrol kwa asilimia kadhaa, kumweka katika mazingira, katika maadili ambayo mimi nayapenda, unanielewa.
Mm, mm,
Na sasa hivi tupo kwenye kukubaliana nani anamfuata mwenzake kwenye dini, unanielewa.
mm,
Lakini inshallah mimi nitamuoa yule mwanamke kwa sababu amenipa zawadi kubwa sana na ameniheshimisha.
mm,
Unajua wanaume tunapenda vitu vingi, kimojawapo kuheshimiwa.
mm.
Ananiheshimu, ananipenda sana, so why not? Kwa hiyo tutafanya hivyo baadaye.
Sawa, mimi nakuuliza swali lingine. Mimi ilikuwa tangu nikiwa mdogo nilikuwa nasemaga da, mimi na wish kuwa na mwanamke wa Kiarabu, wa Kizungu, yaani kuna wanawake zangu si umeelewa?
Yes. Mm. Eh, eh.
Mwanamke uliokuwa naye sasa hivi ndio ndoto yako au imetokea na ndio umeona basi hii sasa iko sawa?
Mm. Of course ni mwanamke wa ndoto yangu kwa sababu nasema wa ndoto yangu kwa sababu ndoto bro haiwi toka uzaliwe.
Mm,
Ndoto inaweza leo hii tu ndoto zako zinaweza kusema ah bwana huyu da nampenda kwa sababu ndo umemuona kwa kipindi hiko. Kwa hiyo toka nimuone ni mwanamke ambaye nilikuwa na wish, lakini kwa sababu alikuwa na masomo yake nikawa naheshimu.
mm.
So baadaye alivyoonekana kama yuko single, mimi nitupe ndoano.
Eh, ukarushe kanasa.
Ndoa hivi bana, samaki bonge la samaki. Kwa hiyo
Ulivyoingia naye kwenye mahusiano uliamini utafika hapa mlipofika sasa hivi au ulijua tu kabisa haya yatakuwa baada ya miezi kadhaa tutakuwa pamoja?
Ah,
Hiyo kampeni.
naamini kwamba tutafika mbali kwa sababu mimi na yeye tunaelewana, yani chemistry yetu ni kubwa sana. Agree.
Hujalielewa swali langu bado.
Ehe.
Mi kuna mwanamke nilianza naye mahusiano, niliamini huyu nitakuwa naye miezi miwili mitatu, huenda sitakuwa naye tena, kwa sababu labda nilimuona mzuri sana au nilimuona yeye huenda ana uzuri wake anaweza akawa na mtu yoyote, lakini nilijikuta nimekaa naye miaka 3 mpaka kwenda minne.
Eh. Eh. Mm. Eh. Mm.
Ndiyo maana yangu kwamba wakati unaanza naye mahusiano.
Oh. Ili hata mimi pia niliona na kutokana na watu wanavyoongea na nini na nini nikasema ah bwana lakini acha nitimize ndoto.
Mm, eh,
Ila mwisho wa siku nimekutana na mwanamke mzuri, ana akili, anajielewa na kila sifa za kuwa na mimi. Tumejikuta mpaka leo ana adabu, tuko hapa.
sawa. Hiyo
Mm.
na kiukweli watu wengi wanaona mambo mengi yamebadilika na wana imani kabisa Bwana Omari Mwanga pengine ndio atakuwa kambadilisha.
Yeye mwenyewe pia kwa asilimia kubwa amechangia kulifanya hilo kwa sababu ni maamuzi.
Sawa.
Mm.
Sasa kuna maneno yote watu washakujaza kuhusu mimi.
Swali.
Hapana, wewe ni kakaangu,
Sasa kwa nini sasa mimi sialikwi kwenye shughuli zako?
bro wangu, mimi nakualika mara nyingi, ila wewe mwenyewe uko busy. Meseji zangu zipo naweza kutumia, lakini okay, mimi wewe ni kakaangu na ni muda mrefu, unajua vitu vangu vingi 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 sana ambavyo vingine hata hapa haviongeleki, na ndio maana mwenyewe umetulia.
Sio kweli. Mm, mm, ni kweli. Mm,
Kwa hiyo wewe ni kaka yangu ambaye muda mrefu tupo tuna haso, unajua tulikopo washikaji wa karibu sana, tunakutana, tunapiga stori, tunashare chakula.
mm,
Hapa wakati tu tumepotezana, lakini ni kuahidi tu ndugu yangu, mimi ni ndugu yako, tualikane Kigamboni huko, na mimi pia katika majambo yangu nakualika, na karibu pia kama nitafanya jambo la hadhara kuhusu mtoto wetu, basi nataka uwe pale, japokuwa wewe na mama mke wangu naona kama kuna muda
mm, mm.
Ya nunua umeme, nunua umeme hiyo
huyo hapa.
Mimi
hela, nunua umeme sana. Eh, hela umenunua
Karibu sana,
haya eh, eh,
umeme.
karibu sana Stani, kanunua umeme.
nimenunua umeme leo, umeme wa 50,000 kwa mara ya kwanza kwenye nyumba yangu. Hiyo inaitwa Asante Bad Nation. Sasa na imani watu wengi sana wanaamini kabisa hapa mi nawapotezea muda.
Eh. Mm.
Inawezekana ni mashabiki zangu, ila kwa sababu ya kipato wanaona huyu mpuuzi anatupotezea muda.
Eh. Okay.
Sasa naona komenti zao chini. Kwa hiyo rai yangu, kama hujamalizana nao kwenye challenge yako, malizana nao, time ipo na tuna maswali mengi sana.
Okay. Mm. Challenge yangu mpaka sasa hivi nimeshatoa kama milioni na 50,000, lakini imezidi
Kwa hiyo imeshazidi ya kwangu, sihesabio ya kwangu haiko kwenye challenge.
hesabii. Okay, kwa hiyo ngoja niangalie mwenye bahati mmoja hapa naweza nikampatia pia kwa sababu yako.
Eh.
Nachukua 50 haraka haraka.
Mwingine achukue hela, maana watu wanaona kama nimewaharibia mpango kazi wao. Jamani, tafuteni hela, challenge zipo.
By the way, kwa watu walio Mwanza leo tunakutana Club Elevate kwa kina watu, au sio?
Ah, leo uko Mwanza eh?
Karibuni. Huko Mwanza.
Elevate baby.
Eh bana,
Ah, ingekuwa kama zamani hujabadilika na kina Posha hapo mshanipigia mshasema hauna nani Mwanza.
Hapo mkubwa stadi.
Eh, eh.
tani. Eh bana, nimefurahi kuwepo kwenye live yetu. Asante sana na upo kwa Konde
Ah, mimi niko kwangu ndugu yangu.
kwa nyumbani.
Sasa nitakuwa nimeolewa kule tena.
Eh, haya bwana.
Ndugu yangu, nipo kwangu.
Basi imeisha hiyo mzee wangu.
Basi ndugu yangu nashukuru sana bwana. Mimi pia nimeenjoy sana kuwepo hapa.
Haya, poa poa.
Haya, poa.
We love you bro, we love you no homo.
We love you bro. We love you. No homo. Let me take no homo.
No homo.
No, no.
Maana homo kibaki hapo vipi?
What?
Ah, yani inabidi so kweli.
Ikiwa bila homo vipi?
Uhania inaitwa uhania.
Itakuwa hanile.
Bana poa jamani.
Okay.
Haya bro.
Ah, salute.
Haya.
Te amo baby we. Haya watu wangu mnasemaje? Challenge yetu imeisha, lakini mtu mwenye bahati yote hapo.
Zuu mkubwa Zuu, mkubwa Zuu.
Ya Zuu okay. Hapa sasa hivi hapa okay, ngoja nimtafute celebrity hapa, msanii mwenzangu mmoja ambaye mnampenda. Tumweke hapa live, tuongee vitu viwili vitatu tumalize kitu. Unafikiri ni msanii gani hapo kwa haraka tunaweza tukamweka? Tuma hapo jina la msanii unayempenda.
Kapanda hapo mkubwa kitari.
Mkubwa Kitale, ngoja nimuinvite kwanza.
Eh, yupo hapo ingia kwenye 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 kwenye
Mkubwa Kitale ana ndugu yake Chapombe, nataka apigane na
huyo hapo invite. Na Kanjo Master.
Kanjo apigane na Mkubwa Kitale, nataka yule Chapombe apigane na ndugu yangu.
Ah, kama
Ginimbi kwa wapi?
ah, ka decline mkubwa.
Mkubwa Kitale au atakuwa yuko na familia sasa hizi. Kanjo Master, Kanjo Master, ngong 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 ngong, Kanjo Master.
Nimepita na kuni na sabuni.
Ah, mkubwa anasema yuko sehemu mbaya. Chinokidi jamaa kamsema Chinokidi, lakini sidhani kama Chinokidi atakuwa yuko njiani au karudi.
Sijajua.
Kama karudi muulize hapo, mwambie ingia live. Konde Nandi. Ngoja nimtumie niminvite hapa Nandi kama yuko hewani. Atabidi nimpigie kwanza. Mm. Ah, sababu Nandi pia naye akatoa challenge yake kule. Huyu anasema Fina Chapombe yupo vizuri. Ah, tumwalike nani kwenye live yetu hapa saa hizi? Ah,
Ndio ndio.
Dodo ni dodo.
Jojo
Ndio miliki ya ndio ndio.
Jojo ni Jojo.
Nehi dodo ne?
Na hii Jojo. Nani hapa? Nani tumuinvite hapa kaka? Sio wewe. Nani tumuinvite hapa haraka haraka? Aje kwenye live yetu hapa. Star mnampenda. Mwalike hapa ili tumalize.
Invite yangu Bongo Club.
Bombo kla. Bombo kla.
Eh, invite you.
Bla zangu si yuko wapi siku hizi?
Unya
Si bla zangu yuko wapi? Nimpigie simu nimuulize yuko wapi nimuinvite hapa.
Kilimbo hapo.
Yuko wapi? Weka hapa namba. Nimpigie simu. Ngoja nimpigie hapa.
Bombo Club.
Nimpigie hapa msanii mwenzangu mmoja tumweke hapa live. Bombo kla. Manake hamna namba yake.
Sina. Nani
Lete simu.
Ozi.
Kibali.
Ah,
Kaka Zungu asubuhi.
nimpigie nani?
Namba ya mama.
Kuna mtu anasema hapa nimpigie nimweke live Lunya mbuzi.
Namba ya
Mwanenga.
Eti dogo Pateli, dogo Pateli.
Eti dogo Pateli.